Kwa maneno tu ninayosikia kutoka kwa wenzangu hapa, wako happy, kwa lugha ya Kiingereza nasema wako happy sana kwa leo kuja kumwona balozi wao wa nchi hii hapa Uingereza. Sina zaidi ya kueleza, bali tu nimwachie mheshimiwa na yeye aendelee na shughuli yetu kama vile tulivyoipanga. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana mwenyekiti. Assalamu alaikum. Habari za leo? Asanteni sana mwenyekiti, viongozi, watumishi wenzangu tuliofuatana. Nashukuru kwa kupata fursa ya kufika leo hapa Coventry na kukutana na jumuiya yenu ya Coventry na Midlands. Ni furaha kwetu kupata hii nafasi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika Coventry tangu nimekuwa balozi. Ni mara yangu ya kwanza na nimefurahi kwamba hiyo mara ya kwanza mahala pa kwanza ni hapa kwenye jumuiya, na namshukuru mwenyekiti, tulipata nafasi ya kukutana naye pamoja na viongozi wengine mwezi uliopita
Na ilikuwa ni mwezi
pale London, na kwenye mazungumzo yetu mwenyekiti alitoa mwaliko kwamba anatukaribisha tufike Coventry ili tuweze kupata nafasi ya kukutana na jumuiya pana zaidi na tuweze kufahamiana na kubadilishana mawazo.
tarehe 3.
Lakini tukaona baada ya tulikuwa tunaangalia mwezi unaofuata ilikuwa ni mwezi mtukufu, itakuwa pengine tusubiri mpaka tumalize mwezi mtukufu, lakini akasema hapana, ni vizuri ukaja wakati huo sasa ndio tupate nafasi hata ya kujumuika na kufuturu pamoja. Kwa hiyo nashukuru sana mwenyekiti kwa hiyo nafasi, na nawashukuruni kwa kukubali na nyinyi mwaliko niliopewa huu tuweze kuonana. Nimefuatana na wenzangu, naomba labda mwatambue. Wa kwanza hapa Sheikh Ali Mtanda, yeye ndio kiongozi anayeshughulika masuala ya kikonseli na masuala ya diaspora. Yupo Brigadier General Bright Msuya,
Assalamu alaikum.
yeye pia ndio mwambata wa jeshi la nchi yetu hapa. Lakini pia na Bwana Adam Mhagama, yeye ni afisa anashughulika masuala ya uchumi, biashara. Tunaye Ustadh Isa, huyu mkongwe pale ubalozini. Na pia tuna Bwana Kilo ambaye yupo na sisi, lakini pia kuna wenzetu wa jinsia nyingine, tuna wapo kule wakina mama watu, anajua naye Ustadh Patrick Makalombo hapa naona alivyokaa hapo ndio mpaka nimepitiwa. Hii ndio timu ya ubalozi ambayo tumefuatana nayo, lakini wapo wenzetu wengine tumewaacha London na wametumieni salamu nyingi sana. Ndugu zangu, mimi naomba nianze kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya katika ngazi mbalimbali, katika ngazi zenu za kibinafsi. Kila mmoja wenu najua yuko hapa ana majukumu yake na anaendelea na familia, kutekeleza majukumu ya msingi ya kifamilia. Kwa hiyo niwapongezeni hilo, lakini majukumu ya kikazi nawapongezeni sana, lakini niwapongeze zaidi kwenye mafanikio mliyopata kama jumuiya. Kwa kweli nilisikia fahari sana nilipoambiwa bwana, hii center hii inamilikiwa na Watanzania. Ni nyinyi wenyewe mmejichangisha na mmeweza kuwa na kituo mahiri kama hiki ambacho kina nafasi kubwa, kwa ajili ya ibada, lakini kwa ajili ya madrasa na matukio mengine. Kwa kweli nimefarijika sana na nimefurahishwa sana na hii kwa kweli nadhani inaleta heshima kwa community yetu, kama ni community ambayo ni community serious, community ambayo inafanya mambo kwa uhakika. Na lakini nimefurahishwa zaidi na mipango niliyoelezwa na mwenyekiti kwamba mna mipango ya kuendeleza ile eneo, kujenga eneo la kisasa zaidi, lenye nafasi zaidi na lenye huduma ambazo zitasaidia kuendeleza shughuli za community, ifike mahala hata liwe na generate revenue kwa ajili ya community. Nadhani haya ni mawazo mazuri na mipango mizuri, na mimi nawapongezeni, na nimemwahidi mwenyekiti zoezi la maboresho litakapoanza, pale tutakapohitajika kama ubalozi, na sisi tutashirikiana na nyinyi kuwezesha huu mpango. Tutashirikiana na nyinyi, tunajua zipo mbinu mbalimbali, walau na marafiki zangu mabalozi wa Morocco, wa wapi, wa Saudi Arabia, wale nikizungumza nao pengine wanaweza wakaona namna gani ya kutusaidia jitihada tunazofanya za kuendeleza kituo hiki. Ndugu zangu, hapo awali nilikuwa nimemwomba mwenyekiti, bwana, leo tusizungumze maneno mengi sana, najua watu wanasaumu na nini, utasema maneno tawachosha, lakini amesema hapana bwana, wewe zungumza, hawa ni ndugu zako, ukiwa nao lolote tu sema, wako tayari kusikiliza. Kwa hiyo nimepokea ushauri huo, japo natambua kwamba huu ni mwezi mtukufu na watu wamefunga na tusiwachoshe sana. Lakini kwa ujumla, kama nilivyoeleza London nilipokutana na viongozi wa jumuiya mbalimbali, niwahakikishie kwamba ubalozi upo milango wazi kwa ajili ya kushirikiana na wanadiaspora wakati wowote kama jumuiya au kama mtu mmoja mmoja, kwa sababu malengo yetu pamoja na mambo mengine kukuza mahusiano ya nchi yetu na taifa la Uingereza, lakini pia kuhakikisha kwamba tunasimamia maslahi ya wanadiaspora, lakini pia tuna wajibu kama ubalozi kuhakikisha kwamba tunawezesha diaspora kutoa mchango zaidi kwenye maendeleo ya taifa letu. Na hilo lina sura tofauti tofauti, lina sura ya kijumuiya, lakini pia lina sura ya mtu binafsi na sura ya kifamilia. Sasa mtu ambaye yuko tayari kushirikiana na sisi katika sura yote katika hizo tatu, sisi tupo tayari kushirikiana naye, tupo tayari kuwezesha, tupo tayari kushauri, tupo tayari kupokea ushauri na maoni mbalimbali ambayo yanalenga kujenga maendeleo ya taifa letu. Na siku zote nimekuwa nikieleza kwamba diaspora ni watu muhimu kwetu, ni muhimu sana. Na umuhimu wao mimi nauangalia beyond remittance, kwa sababu bahati mbaya sana utamaduni wa kidunia ni kwamba wakiwaangalia diaspora wanaangalia hela gani wanapeleka nyumbani, ni kiasi gani cha fedha wanapeleka nyumbani, remittance. Lakini kwa nchi zetu sisi ambazo bado zinaendelea, diaspora wana mchango mkubwa zaidi beyond remittance. Na mchango ambao mimi nauona upo, moja ni knowledge kubwa walionayo, informations walizonazo kwenye nchi ya ugenini ambazo zinaweza zikasaidia nyumbani kwetu, lakini vile vile exposure walionayo. I think hizi zina thamani kubwa kuliko remittance. Remittance mtu mmoja mmoja atapeleka kwa familia yake, na hiyo wala mtu alazimishwe wala uhitaji kumkumbusha mtu wajibu huo. Lakini haya matatu niliyosema, haya ya knowledge, information, ni vitu ambavyo vinahitaji kuwekewa mazingira mazuri, vinahitaji kujenga daraja la kuzungumza, dialogue, linahitaji kutambua skills tulizonazo, knowledge iliyopo, na inahitaji kufacilitate.
Ili vitu vitokee. Kwa hiyo na tumeshaanza kuona mfano. Nitawapeni mfano ndugu zangu. Jana juzi tulikuwa na mkutano wa biashara pale Tanzania. Tulikuwa na mkutano pale wa kuelimisha umma wa Tanzania kuhusu fursa ambayo nchi yetu imepewa ya kuuza bidhaa katika soko la Uingereza. 99% ya bidhaa zetu zinakuja hapa tax free, hazitozwi kodi. Hii ni opportunity muhimu sana, tukadhani tufanye mkutano, tuuhabarishe umma na tuwaelezee taratibu za namna ya kuingia kwenye hili soko. Sasa mtu mmoja mwezeshaji wa ile seminar alikuwa ni mwana diaspora, ni Mtanzania, anafanya kazi kwenye serikali ya hapa, anafahamu taratibu za kuingiza bidhaa, na yeye mwana diaspora ameshasaidia nchi nyingi, ameshasaidia Nigeria, Kenya, Ghana, nchi nyingi za Afrika zinamtumia, lakini sisi tulikuwa hatumtumii. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumempeleka nyumbani, amekutana na Watanzania wale, amewapiga darasa, amekuwa na muda wa almost masaa 8 ya Q&A na wafanyabiashara wa kule nyumbani. Na sasa hivi wamemuongezea siku, anakaa wiki 2. Kila mtu mwenye kiwanda chake anamuita, njoo tembelee ukague, wewe njoo huku, njoo huku. Kila mahala anahitajika kwa ajili ya knowledge na information alizonazo. Ile ina thamani kubwa kuliko paundi 2000 ambayo anapelekea wazazi wake kule nyumbani, na impact yake ni kubwa sana. Huu ni mfano mmoja, lakini ipo mfano mwingine. Tulikuwa tuna mashindano ya mpira hapa ya AFCON. Tuliwatafuta baadhi ya vijana wetu huku wana diaspora kwenda kucheza. Hiyo maana yake mchango wao ule ni mkubwa na ni muhimu kuliko remittance ambayo wanapeleka. Remittance ni nzuri, tunazihitaji, lakini knowledge, information iliyopo katika diaspora, katika community ni kubwa na ina value zaidi. Kwa hiyo ni kwa muktadha huo, sisi tunaamini engagement na nyinyi itakuwa ina tija na manufaa makubwa kwa nchi yetu. Cha muhimu tu ni ile kuaminiana, cha muhimu ile ni ile kuwa na trust na confidence baina yetu, lakini muhimu ni kuheshimiana, kuwaheshimu hao wana diaspora waliopo na kuwatambua uwepo wao, lakini pia kuwapa nafasi, kuwasikiliza. Tusiwe sisi tu ndio watu wa kusema tu kusema tu, na wao wana maoni, wana mawazo, wana ushauri. Tuko tayari kwa ajili ya hayo yote ili tuweze kuendeleza mahusiano ya nchi yetu na wanadiaspora kwa maslahi mapana ya nchi. Lakini la pili ambalo lina relation na hilo la diaspora ni swala la kizazi cha pili cha wanadiaspora, second generation diaspora. Tunadhani hili pia ni kundi muhimu ambalo tuna wajibu wa kushirikiana na first generation diaspora kuliengage ili liweze na lenyewe kuwa motivated, kuwa inspired na liweze kuwa kupata sababu na wenyewe ya kuendeleza kazi na mizizi ile ambayo nyinyi wazee wao first generation mmeifanya. Kwa sababu ukweli ni kwamba vijana wanaozaliwa huku wamezaliwa huku, wamesomea huku, pengine wameanza familia huku, wanafanya kazi huku, wamekulia kwenye utamaduni tofauti na nyinyi ambao wazazi wao mmekulia. Kwa hiyo tusitake for granted tu kwamba bwana, kwa sababu ni watoto wetu basi watafuata yale ambayo misingi yetu. Hapana, watafuata misingi ya society ambayo wanaishi, na tusipokuwa makini tunaweza tukafika mahala tukawapoteza, yani kwa maana wakawa pure British 100%, hawana roots na nyumbani, hawajali nyumbani, kwa sababu society hapa ndivyo ilivyo. Hawa ni society ambayo mzee wako akiwa, wazee wameshazeeka, hawana kazi, wamestaafu, unawapeleka kwa nyumba ya wazee, wanakaa huko basi, yani hakuna tena biashara nyingine. Yani inakuwa ni ndio unamtafuta siku ya Idi ndio unaenda kumtizama bwana, wazee wana upo sawa, ukibahatika. Sasa hii lazima tutambue na pia hii itakuwa na impact hata kwenye issue ya remittance. Sasa hivi tuko fixated na issue ya remittance kwa bwana mnaleta hela nyumbani, lakini Mwenyekiti, wewe na wazee wenzio ndio mna attachment na nyumbani ya kupeleka hela, kwa sababu mna ndugu zenu, mmezaliwa nao, shangazi zenu, wajomba zenu, mnawapelekea chochote. Watoto wenu hawana attachment za namna hiyo. Nyinyi mnafahamu wazungu hapa wanavyoishi, hata mtu kumsaidia baba yake amsaidii. Sasa, yani kwa hiyo hawa siwaoni wakiwa wanapeleka remittance in the next 20 years, remittance zitapungua sana kwa hawa second generation diaspora, kwa sababu hawana attachment na wale wa kule. Na hata kama mkiwafanikiwa kuwatambulisha, mna ndugu yako yuko Tanga, una ndugu yako yuko Pemba, uhusiano ni ile tu anamfahamu ni ndugu, lakini kwa maana achukue hela yake apeleke kule kumsaidia, hicho kitu hakipo, hakitakuwepo, kwa sababu sio utamaduni ambao wamekulia. Kwa hiyo lazima tuanze kuwa engage walau wawe na emotional attachment na nyumbani. Si lazima iwe kwa staili ile ambayo wenyewe wazee wamekuwa mnaifanya, inaweza ikawa kwa staili nyingine, kupitia fursa za ajira, kupitia fursa za biashara, kupitia njia mbadala. Kuna vijana hapa, kuna kijana mmoja sio kama ni wa community hii, yupo ni bingwa wa masuala ya oil and gas. Na huwa tunazungumza sana mara kwa mara, sijui kama yuko Coventry hapa,
East London. East London balozi yule.
ni East London yule.
Yeah.
Ehe, yule ule mradi wetu ule wa kujenga bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka Tanga, Hoima, kutoka Hoima Uganda mpaka Shunguriani Tanga. Yule bwana design ile yote ya ule mradi anaifahamu vizuri kwa sababu imefanyiwa na firm yao ya hapa. Sasa ni kijana ambaye ana uelewa mpana sana kuhusu swala la pipeline. Sasa mtu kama yule, kwa nini tusimchukue akawa kwenye sehemu ya timu ya serikali yetu upande wa nchi yetu kama TPDC, akawa anawashauri, kwa sababu yeye ana attachment zaidi na huku kuna damu yake, huku mabosi wake anaofanya nao wale wazungu wale wanapiga hela tu. Na wale the way wanavyotuchukulia na wanavyoelewa mambo, sisi watu wetu hawajui. Nyinyi mmeishi na wazungu, mnajua thinking yao, mnajua psychology yao, the way they do things, na sisi tuliokaa kule ambao hatujaishi nao hatuwezi tukaelewa baadhi ya mambo. Kuna mengine mabaya na hata mazuri unaweza tusielewe. Saa nyingine ni rahisi sana kuhisi hawa wanataka kutupiga, hawa wanafanya hivi, hawa wana hila. Lakini yule kijana kama yule tungekuwa naye upande wetu, angeweza kuliangalia hili jambo kwa jicho la kwetu na akatushauri vizuri kama bwana, kwenye hili angalieni hapa na hapa. Mimi kwenye conversation na yeye kuna mambo machache ameniambia, bwana, hili hao wanataka kufanya hivi, msikubali hii, fanyeni hivi. Mnaona value hicho kitu. Unaweza kukuta ushauri aliotoa, na mimi niliona bwana, ngoja nikuunganishe na mtu wa TPDC mzungumze ili uweze kumpa insight. Inawezekana information aliyompa ile itaiokolea serikali hata $100 million just like that. Hiyo ina thamani kubwa kuliko remittance ambayo angeweza kuitoa in his lifetime. Kwa hiyo hawa second generation, kwa sababu wapo wamekulia hapa, utamaduni wanaujua, wana elimu nzuri wamepata hapa, lazima tuangalie namna gani tunaweza tukawatumia kwenye jitihada zetu za kuendelea mbele. Na hawa ni wa kwetu, wanadamu yetu, hamna namna, yani hawezi kutu short change kama tunapodili na wale ambao hawana uhusiano na sisi. Wale wanakwenda kufanya biashara na wanataka maximization of benefits za miradi ambayo wanapeleka. Kwa hiyo huu ni mfano mwingine ambao unaotoa kwa maana ya umuhimu wa wanadiaspora. Sasa of course tunatambua kwamba ili tuweze kuwavuta hawa vijana wajifeel sense of belonging, kuna baadhi ya mambo lazima tuwaweke sawa upande wetu. Kuna baadhi ya mambo lazima tuweke sawa. Kwa mfano saizi sheria yetu ya uhamiaji inaruhusu, inasema mwanadiaspora akija kwenye kufanya kazi au shughuli pale nyumbani anatakiwa alipe nini inaitwa charge gani inalipa?
Permit ya diaspora permit
Anatakiwa alipe diaspora permit dola ngapi?
dola 1,000.
Dola 1,000. 500. Sisi 500. Sasa sisi pale tunajifeel proud kwamba tumeipunguza sana, lakini mimi honestly nafikiri tuitoe kabisa. Kwa nini tumchaji mtu? Kwa sababu anachokileta Kina maana zaidi, kina value zaidi kuliko dola 500. Ile dola 500 ni disincentive katika dunia ya sasa ambayo nchi zinaondoa visa, zinaondoleana visa ili watu waje, skills zije, knowledge ije. Sasa sisi tunaanza kumtoza mtu dola 500. Hiyo kwa kweli vitu kama hivyo ndio lazima tuvitizame upya, vina tija gani? Mimi naona value ipo kubwa. Kwanza ni incentive, mtu akijifeel bwana, mimi naweza nikaenda Tanzania, sihitaji visa, sihitaji permit, lakini naweza nika contribute kwenye uchumi. Na after all taifa letu bado lina shortage kubwa ya skills za msingi. Kwa hiyo hatuna luxury ya kuanza kuweka barriers. Unajua ukishakuwa na wasomi wengi umeshashiba. Sasa unaweza kuanza kuweka barriers kwa sababu unataka kuwa protect wale wa kwako. Lakini sisi tunamprotect nani? Sisi wenyewe hatuna watu. Na tuna wazungu wengi wanafanya kazi pale. Tuna wageni wengi wanafanya kazi pale. Sasa kama tuna wageni wanafanya kazi hawa wa kwetu, kwa nini tuwawekee vizingiti? Kwa hiyo hii ni moja ya mfano. Na hiyo na issue nyingine, hata ile issue sasa ya mambo ya kuingia. Hii habari ya mtu kuja nyumbani kwa sababu ni Mwingereza, ana passport ya Uingereza, kwa hiyo lazima aombe visa. Haijakaa sawa. Kwa nini mtu apate visa kwenda kurudi Tanzania? Yeye ana asili ya Tanzania na anakuja kuleta input kwenye maendeleo ya nchi. Hilo pia na lenyewe halijakaa sawa, na nadhani ndio ilikuwa chimbuko la kilio cha muda mrefu cha wanadiaspora kwamba bwana, tufikirie kwamba Watanzania ambao wamechukua uraia wa nchi nyingine waweze pia kuretain uraia wao wa asili, au maarufu kama uraia pacha, dual citizenship. Well, ile debate imekuwa ya muda mrefu toka mimi nasoma shule hapa. Mimi nimesomea hapa miaka sijui toka 95 nilikuwa hapa nasoma. Hiyo ni kilio cha muda mrefu, lakini kumbuka kuwa tulikotoka zama zile, ukizungumzia swala la uraia pacha, oh, yani huku ilikuwa ni jambo very sensitive, yani jambo lina, yani linaweza likazua mjadala ukaishi hapo hapo, kwa sababu lina alilikuwa alieleweki. Na kusema kweli, watu wetu wengi wanaona wakati huo sasa fikra, hawa jamaa sasa wametoka, wanakuwa wanafaidi mema ya huko, alafu wanataka wafaidi ya kwetu. Hiyo tu ilikuwa mentality ya aina hiyo. Lakini baadaye tumekwenda mbele, tukaanza kuembrace kukaribisha wawekezaji, kukaribisha wageni, kukaribisha watalii. Sasa kama tunakaribisha watu wa nje waje, sasa wale wa kwetu kwa nini tusiwape kuwatambua na kuwawezesha? Hilo ndio ilikuwa ni maswali ambayo sasa watu wanaanza kujiuliza. Sasa walau tunashukuru kwamba kuanzia awamu ya 4 walau ile jambo lilikuwa linaanza kuzungumzika. Sio tabu kuzungumzia swala la uraia pacha, lakini watu wameanza kulielewa taratibu. Hata kwenye ile mchakato wa katiba lilizungumzwa na nini, lakini of course bado kwenye baadhi ya watu halija sink. Lakini tunachoshukuru tuna progress katika mazungumzo hayo na mabishano, imezua issue ya hadhi maalum. Hadhi maalum kwamba tuanze na hii hadhi maalum ambayo itakuwa inawatambua Watanzania ambao wana uraia wa nchi nyingine na itawapa baadhi ya haki ambazo kwa kweli ni haki za msingi ambazo hapo nyuma zilikuwa hazipo. Kwa mfano moja, mtu akiwa na hadhi maalum akirudi Tanzania hahitaji visa. Anaweza kaingia na kutoka wakati wowote, si ndio bwana? Lakini la pili, kwenye masuala ya kumiliki ardhi, sasa hivi unaambiwa bwana mkubwa pale akitaka ardhi inabidi aombe TIC kama foreigner au aongee na ZIPA kama foreigner, which is not right. Which is not right. Wengine kwanza wana ardhi zao wanazimiliki kule. Kwa hiyo sasa hii hadhi maalum itabadilisha sheria ya ardhi ambayo itakuwa inawapa haki au Watanzania wenye uraia wa nchi nyingine kuweza kumiliki ardhi Kwa utaratibu wa kawaida, sio kupitia TIC au wapi ili upate kitu kinaitwa derivative title. Hiyo ni mifano miwili ya hadhi maalum inatoka. Kuna mifano mingine, mambo kadhaa wa kadhaa ambayo hiyo issue ya hadhi maalum itawapa Watanzania ambao wana uraia wa nchi nyingine. Sasa moja, matumaini yetu ni kwamba sheria hiyo itapita. Nimemsikia waziri wetu wa mambo ya nchi za nje na kamishna wa uhamiaji wakizungumza na wanadiaspora Italy na Norway, wameahidi mwaka huu, Mungu akipenda, mwezi April kwenye bunge linaloanza hiyo sheria itapitishwa, na ikishapitishwa basi elimu kwa umma itatolewa na utaratibu utawekwa wazi ili wale wenye kuhitaji waweze kuomba hiyo hadhi maalum ambayo inakuja na ID na nini na hatimaye kuweza kubenefit. Najua wapo wengine ambao wanakuwa bado wanasema mbona hiyo bado bwana, sisi tunataka kikubwa zaidi. Lakini mimi nitoe rai tu kwamba wana diaspora hapa tulipofika ni pazuri kwa tulikotoka. Nyinyi mnafahamu, wengi mmekaa hapa miaka mingi. Yaani hata hiyo kuzungumzia issue kwamba kuna hadhi maalum, kuna advantages hizi na hizi zitatolewa ni step towards the right direction. Tukianza na hadhi maalum, baadaye sasa itaonekana sasa tunaogopa nini uraia pacha. Mimi naamini hadhi maalum ni first step ambayo itasaidia sana watu kupata uelewa, kupata ufahamu na kuondoa zile hofu walizonazo kuhusu swala la uraia pacha. Na after all kuna mifano mingine ambayo ni iko wazi kwamba sisi tunaweza tukawa hatuna hofu na hiki kitu, lakini jirani zetu Kenya, Uganda umeruhusu na hatujaona madhara waliopata, zaidi ni benefits ambazo wanazipata kwa kuwa na hiyo status. Na isitoshe hali hii ambayo sisi tuko kwenye community, we are part of the East African Community, si ndio? Kwenye EAC tuna free movement, hatuhitaji visa katika EAC, si ndio? Kutoka Tanzania kwenda Kenya, kutoka Kenya kwenda Uganda hauhitaji visa kama we ni mtu ni raia na una passport ya nchi hizi. Sasa kama Kenya au Uganda, Mganda na passport hizi mbili, ya Uingereza na ya Kenya ya kwao. Siku anataka kwenda Tanzania na Sheikh Hassan pale, wanaondoka wote Uingereza hapa. Akifika pale da anatoa ya kaka ya Kenya, anaonyesha, karibu mzee, ingia. Sheikh Hassan inabidi akapange mstari kule, wewe bwana Mwingereza, wewe subiri kidogo, inakuwa haijakaa sawa. Haijakaa sawa kwa sababu yani wewe unarudi kwenu ndio wewe unabidi upange mstari wa visa, alafu huyu jamaa ambaye mko naye hapa naye ni ana passport ya Uingereza kama wewe, lakini kwa sababu nchi yake inamruhusu kuwa na passport mbili, yeye anaweza kaingia Tanzania kwa ulaini na akatoka, wewe bado uko kwenye mistari yako unasubiri visa. Kwa hiyo kidogo hiyo ndio mifano halisi ambayo inaweza ikasaidia kuelimisha wenzetu ambao bado wana hofu kwamba bwana, hili ni jambo ambalo tulitizame vizuri zaidi. Pengine hofu yetu sio dhahiri, ni hofu tu tunayo, sio dhahiri. Lakini isitoshe watu wengi wanaotaka kuwa na dual citizenship najua hawana interest ya kutaka kugombea siasa, wanataka nini? After wako wana maisha yao, wanatafuta maisha huko, wanaendesha shughuli zao. Mara nyingi interest ni za kiuchumi. Mtu anataka kuwa na uhakika wa ardhi akiwa nayo, uhakika wa nyumba yake, uhakika wa uwekezaji wake bila kuwa na vikwazo, lakini ile tu sense ya kujifeel kwenu. Hapa ni ugenini tu, ugenini, hata unaweza hata uwe na passport ya aina gani, hapa ni ugenini. Ile sense of belonging to your motherland, to your country of origin, bado inabaki pale pale. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waondoeni hofu kwamba serikali yetu sikivu, na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko very positive kuhusu umuhimu wa diaspora, nafasi ya diaspora.
Lakini na hata hili jambo la hadhi maalum yeye ndio amekuwa kinara wa kulisukuma litokee. Na mimi nasema tusipoteka advantage ya uwepo wake akiwa madarakani, hatujui anakuja nani mwingine huko mwaka 2030. Anaweza kaja mtu mwingine ana mawazo tofauti kabisa, bwana, hii kitu hata hii kitu hakifai. Kwa hiyo to take advantage kipindi chake, hii hadhi maalum ipite, tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie second term, na between 2025 to 2030 pengine mambo makubwa yanaweza katokea katika eneo hili chini ya uongozi wake. Ndugu zangu, nimalizie kwa ufupi tu kuelezea malengo yetu sisi mbali mbali na haya niliyoyasema. Kama ubalozi sisi malengo yetu ni matano. Moja ni kukuza biashara kati ya nchi yetu na Uingereza. Na kukuza biashara maana yake tunataka mauzo ya bidhaa za Tanzania hapa Uingereza yaongezeke, kwa sababu yakiongezeka tunajua wavuvi watapata, wakulima watapata, watu wa madini watapata, wafugaji watapata na wafanyabiashara wetu watapata. Na tumejiwekea malengo kwamba ikifika mwaka 2030 mauzo yetu yafikie paundi bilioni 1 za Kiingereza. Na tunaweza tukafikia hivyo kwa sababu hii ni society inahitaji kila kitu. Na sisi almost Mwenyezi Mungu ametujalia kila kitu. Tunachohitaji tu ni ku bridge the gap of information, kwa sababu we are not doing so well kwa sababu watu wetu hawana taarifa kuhusu huko kuna fursa gani, masoko ni yapi, utaratibu ukoje. Kwa miaka mingi hizi taarifa zimekuwa zinabaki kwetu watumishi wa umma, tuna ubalozini, wizarani, lakini wale ambao wanatakiwa wajue ili wauze hawana taarifa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumelibaini na tunalifanyia kazi kwa kuwa na mikutano mbalimbali, kwa kufanya semina, kwa kutoa taarifa na habari mbalimbali ili watu waweze kujua mahitaji ya soko na waweze kuchangamkia. Ndio mkutano tumefanya juzi Dar es Salaam, ni moja ya hatua ambazo tumechukua na tutaendelea kuchukua. Eneo la pili la kipaumbele ni swala la elimu. Ndugu zangu, mnafahamu nchi hii ina vyuo vikuu vingi na ina fursa za scholarship nyingi, lakini sisi ni moja ya nchi ambazo hatujanufaika sana na scholarship za vyuo vikuu vya hapa. Na ukiangalia kwenye idadi, wa Kenya, wa Pakistani, wa Zimbabwe, wa Nigeria ndio wako kwa wingi kuliko sisi. Kwa nini? Watu hawana taarifa. Kwa hiyo sisi kama ubalozi tumeamua kuanzisha kampeni ya ku create awareness kuhusu scholarship zilizopo. Na tu sio ku create awareness, tulikuwa na mkutano mwezi uliopita, tumealika taasisi zote zinazotoa scholarship, Chevening, Commonwealth, Mastercard Foundation, nani Julius Nyerere Scholarship na wengine. Tuliwafanya mkutano wa Zoom na Watanzania wapate maelezo yote kuhusu scholarship, lakini pia tumewamobilize vijana wetu ambao wana scholarship wawaeleze wenzao namna ya kuomba, namna ya kujiandaa, namna ya kuandika essay, vitu gani vya kuzingatia ili waweze kufanikiwa. Tunaamini hii awareness tuliyo create itasababisha watu wengi zaidi waombe ili waweze kupata elimu na elimu iweze kuwasaidia wao wenyewe na jamii zao na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo hili ni zoezi ni endelevu. Hata wakati tunakutana siku hii tulikuwa na mkutano wa Commonwealth Scholarship na yenyewe umekuwa mzuri, watu wengi wamepata taarifa. Mwezi ujao tutaendelea na vyuo mbalimbali. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba vijana wakija wengi wakapata elimu hapa, itasaidia kuwajenga, itawasaidia kuwapa msingi mzuri wa kurudi nyumbani kutumikia taifa lao. Ndugu zangu, eneo lingine ambalo kwetu sisi ni kipaumbele ni kuangalia fursa za ajira ambazo ziko huku. Mwaka 2020 wakati wa COVID, Uingereza ilikuwa na shortage kubwa sana ya manesi. Na mwaka 2021 wameajiri manesi takriban 100,000. Lakini nchi yetu haikunufaika sana na hii fursa. Watu wengi walitoka Zimbabwe, South Africa, Nigeria, Philippines na kadhalika, Kenya.
Tanzania tulikuwa wachache sana. Na again shida ni nini? Taarifa. Information, watu walikuwa wana information kuhusu hizi fursa. Kwa hiyo hawakuomba. Of course wachache waliopata taarifa waliomba, lakini walishindwa mtihani wa Kiingereza. Lakini ni kwa sababu tu hatukuweza kujiandaa kisawasawa. Tungekuwa na strategy ya kufanya maandalizi, naamini wengi wangeweza kupata hii nafasi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushirikiana na hizi recruitment agencies tuone namna gani zinaweza zikachukua Watanzania kupata ajira hapa. Na mwanadiaspora mmoja ametusaidia kutupa mchongo wa namna ya kuleta vijana wetu wale waliosoma nursing kufanya program ya miezi 3 hapa. Wakija hiyo wenyewe program wanapata exposure na watapata uelewa wa systems za kufanya kazi, ili wakirudi nyumbani zikitangazwa kazi wataomba, itakuwa rahisi kufanikiwa. Lakini tunatoa rai kwa Watanzania ambao tayari wako kwenye sekta ya afya hapa, wameajiriwa, na wenyewe watusaidie jitihada zetu. Kama kila mmoja akimvuta mwenzake mmoja, itatusaidia kuongeza namba. Mimi naona pia moja ya siri ya Nigeria wanavutana sana, Wakenya wanavutana sana, Waganda yani hata kama wanavutana kikabila, maana saa nyingine wale tofauti na sisi. Sisi tuna utaifa na umoja, lakini wenzetu tunakuta ni wale wa Igbo anawavuta wa Igbo, Wakikuyu anawavuta Wakikuyu wenzake, huyu wa huku anawavuta wenzie. Sasa sisi hatuna hiyo mambo ya ubaguzi wa kikabila au wa kinini, lakini sisi tuna sijui ni ujamaa, yani mtu kumsaidia mwenzio aje, yani unaona kama sijui unatenda dhambi hivi au sijui ni husda, sijui yani shida ni nini, kama bwana yani kama bwana wacha nikae peke yangu hapa yani sasa wewe na hili ni tatizo naliona liko kwenye kila mara, hata kwenye swala la scholarship, hata kwenye swala la trade opportunities, tuko wagumu sana kushare information. Tuko wagumu sana kwa sababu kushare information. Na alafu sio kama usipoishare wewe utapata wewe upate chochote. Sasa bora umuongezee na mwenzako kule nyumbani, atasaidia na wengine na wengine. Kwa hiyo ile culture pengine ni background yetu ya kijamaa, pengine unaonekana hutaki kuvuta watu, utaonekana wewe unajipendelea labda, lakini mimi naamini tuna nafasi nzuri. Lakini lingine ndugu zangu, ambalo ni priority ni masuala ya uwekezaji. Tunataka tu encourage uwekezaji mkubwa kutoka hapa, lakini hasa uwekezaji tunaoangalia mimi zaidi ni namna gani tunatumia hii London kama economic hub ya dunia kuwezesha makampuni yetu yenyewe kupata mitaji hapa. Nadhani hilo ni eneo moja ambalo hatujalifanyia kazi vya kutosha. Tumepata taarifa kuna taasisi ile ya UK Export Finance, ni taasisi ya serikali ya Uingereza, inatoa dhamana kwa makampuni ya nje na ya ndani kupata mikopo ili yaweze kuwekeza nje ya nchi, ili mradi 20% ya input inatoka Uingereza. Sasa hii ni fursa ambayo tuli organize mkutano wa wafanyabiashara wetu waijue, ili waweze kuchangamkia kupata mikopo hapa na hatimaye waweze kufanya miradi kule nyumbani. Nitoe rai kwenu nyinyi pia, kwa sababu wengi wenu mna uraia wa Uingereza, you are eligible kupata hiyo guarantee ili muweze kwenda kuwekeza nyumbani. Mna mipango mizuri mikubwa, unataka kujenga hoteli, unataka kujenga shule, unataka kujenga chochote, provided 20% ya component ya huo uwekezaji inatoka Uingereza, wewe uko eligible, unaweza ukaomba. Na of course threshold ya project minimum ni paundi milioni 1 na kuendelea juu. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo tunaamini mkipata knowledge, mkipata information, mkipata ufafanuzi, mnaweza mkazichangamkia, hatimaye nchi yetu inakuwa imenufaika. Lakini kingine ambacho kinahusiana na masuala ya uchumi ni kujaribu kuwafungua macho wana diaspora kuhusu fursa zilizopo nje ya mazingira ya hapa Uingereza. Kweli mko Uingereza mnaemea, lakini kunaweza kuwa kuna fursa ziko mahala pengine ambazo nyinyi mnaweza mkazichangamkia. Na moja, kwa sababu mimi nilikuwa China kama balozi kwa miaka 6, nafahamu fursa ziko nyingi kule na nafasi ambazo wana diaspora kupitia hizi senti mnazozipata hapa, ambazo hapa zisiwe nyingi, lakini Ukienda China zinaweza zikapata kitu cha maana ukapeleka nyumbani kikasaidia kuleta kipato. Nilikuwa natoaga mfano, kuna mashine za kuanzia dola 200 mpaka 2,000 ambazo zinarahisisha maisha kule nyumbani. Kuna mashine ya kupiga rip, kupiga nini lip kwenye ukuta, inauzwa si dola 1,000. Ukinunua ile unapeleka site kule Tanzania, whether ni Mbweni ya Zanzibar au Mbweni ya huku, kila siku ni 100,000 unakodisha. Hiyo ni pato kubwa ambalo linaingia ambalo linaweza likasaidia wanafamilia walioko kule. Kuna mashine za kukamua nini, kukamua mafuta, badala ya watu kuuza alizeti, kuuza ufuta raw, unaweza ukakamua ukaongeza value, ukapack, ukauza value added product, ukapata income. Hizi ni fursa ambazo ziko kule ambazo naamini Watanzania au wanadiaspora wanaweza wakazichangamkia kupitia China. Kwa hiyo sasa tumieni nafasi. Mimi balozi nilikuwa China bado na ma connection kibao ya kule. Kwa hiyo mimi niko tayari, wala sio mchoyo wa connection, niko tayari kuwapeni wale wenye kuhitaji, tuwaunganishe na watu waaminifu wa upande ule, tuwaunganishe na makampuni ambayo yanaaminika, manufacturers wanaoaminika, kama mna mahitaji ambayo mnadhani yanaweza kupatikana. Lakini kwenye hii China Connection, hata hii project yenu ya ujenzi hapa bwana, Uingereza ujenzi ghali sana. Yaani kila kitu ukigusa, yani hata ukitaka kununua furniture bei za ajabu, wakati vitu vyote vinatengenezwa China. Kwa hiyo mtapofika kwenye hii project mnataka kununua vitu especially kwenye furniture na nini, tuzungumze, mimi nitawalink na watu tena. Kuna wanajumuiya wenzetu wa kule ambao kwao itakuwa sadaka kusaidia upatikanaji wa hivi vitu kwa ajili ya project yako. Mambo ya madirisha, mambo ya nini, mnaweza mka cut down cost kwa kiasi kikubwa kwa kununua vitu kutoka China, kwa sababu vitu vyenyewe hapa vimetoka China. Kwani Uingereza watengeneza vitu China hapa? Kwa hiyo hilo na yenyewe ni fursa. Lingine, ndugu zangu, ni kuanzisha mahusiano ya kitaasisi. Tumeanza kuanzisha mahusiano ya vyuo vikuu, taasisi za utafiti baina ya nchi zetu mbili. Matumaini yetu zitasaidia kujenga uwezo wa wataalamu wetu, zitasaidia watu wetu kupata exposure, watu wetu kupata knowledge ambazo zitasaidia kwenye ujenzi wa taifa letu. Na pia tumeanza kuwaunganisha wafanyabiashara wetu na taasisi kama London Stock Exchange. Kuna baadhi makampuni kama 10 yameshafanya mkutano, tuone namna gani tunaweza wakatumia ili soko la mitaji kuweza kuwekeza. Ndugu zangu, kwa kifupi, hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumejipangia kuyafanya na tumeanza kuyafanya. Mi niombe kwenu tu support yenu, ushirikiano wenu katika jitihada zetu kwa haya yote tunayofanya, ushauri wenu, mwongozo wenu, pale mnapoona tumekosea au tunaenda mambo si sawa, msisite kutuambia kupitia viongozi wenu au kupitia moja kwa moja, ili muhimu uwepo wetu uwe na tija. Tuko hapa kwa hisani na kodi za Watanzania. Kwa hiyo lazima tuwatendee haki Watanzania, tufanye mambo yale ambayo yana maslahi kwa Watanzania wote walioko kule na mlioko huku. Huo ndio wajibu wetu wa msingi. Nimalizie kwa kutoa rai kwa wanadiaspora wa second generation, kwa maana ya watoto wenu. Tumeona tuwe na mkutano tarehe 5 mwezi wa 5, itakuwa siku ya Jumapili. Nataka tukae nao wao tu tuzungumze nao ili moja, tutumie hiyo nafasi kuwaelimisha kuhusu nchi yao ikoje. Nataka tuwape briefing tulikotoka, tulipo, tunapokwenda. Na kwenye hiyo process tunataka pia tupate maoni yao kuhusu Vision 2030, 2050 ya nchi. Wao wanafikiri nini? Kwa sababu wao wana exposure kubwa, wao wana upeo, lakini kuna mambo ambayo ya dunia sasa hizi tunakwenda nayo, sisi nyumbani bado ni mageni, wao wanaweza kutusaidia. Tunaongelea artificial intelligence, tunaongelea mambo ya big data, tunaongelea internet of things, machine learning, fourth industrial revolution. Second generation diaspora hawa wana nafasi kubwa na knowledge kubwa, kwa sababu already they are living this thing at the moment. Wanaiona madhara yake, wanaiona faida yake, and they can help us kwamba mnapojipanga zingatieni haya na haya na haya. Kwa hiyo ni moja, lakini pili, tunataka tuwa motivate ku engage na nchi in terms of knowledge, in terms of job opportunities, in terms of investment opportunities.
Ili wawe na ufahamu basic. Wanapokaa na wenzao kule, mtu akimuuliza basi awe na authority ya kujibu with information ambayo ni authentic, ameipata kutoka kwenye mkutano rasmi. Lakini kingine toka tu engage, wajisikie na wao wanatambulika. Yaani isiwe jambo la balozi, ni jambo la mwenyekiti. Wajue kwamba bwana huyu balozi na sisi anatuhusu. Inawezekana sisi ni Waingereza lakini ni balozi wa nchi ambayo ni nchi yetu ya asili. Kwa hiyo I want to show them kwamba we care for them, we appreciate them na tupo tayari kuwa engage, kusikiliza maoni, kupata ushauri wao. Na already mimi ninanufaika na ushauri wao. Mimi nina vijana kama wanne watano kutoka kwa community moja ile ya Barking, community nyingine ile ya East London, ambao ni second generation diaspora. Ni kwenye mkutano kama huo tulibadilishana namba. Yaani hao vijana wako very active, wana brilliant ideas. Yaani washakuandikia email, washakupigia simu, mnaongea mpaka usiku. Saa nyingine huwa mimi naweza nikamtumia mtu message saa 8 usiku nikitegemea ataisoma asubuhi, unashangaa ushajibiwa saa 8 usiku. Kwa hiyo wako very active. Kwa hiyo tunataka tu engage pool yao kubwa ili tuone namna gani nchi yetu itanufaika. Kwa hiyo nitoe rai kwenu wazazi, mu encourage vijana wenu hiyo tarehe 5 mwezi wa 5 kuanzia saa 10 alasiri tutakuwa na huo mkutano. Basi wakiwa na nafasi washiriki, itakuwa via Zoom.
Itakuwa ni via Zoom.
Via Zoom. Tumefanya kwa njia ya Zoom ili tutoe nafasi kwa wote popote walipo, pasiwe na excuse kama bwana yuko Scotland. Hata kama yuko Scotland ataweza kushiriki, kama yuko Wales atashiriki, kama yuko Coventry, kama yuko London, wote tutashiriki kwa pamoja ili tuone kwamba tunapanda mbegu, na itakuwa ni zoezi endelevu. Probably baadaye tayari nimeshaanza kupata hata maombi baada ya kutoa tangazo, sijui kama tangazo limewafikia, lakini baada ya kutoa tangazo lile nimepata maombi kutoka Marekani, Sweden na nchi nyingine, wanasema na sisi tuna watoto wetu bwana wajiunge. Ngoja kwanza tuanze. Mimi ni balozi wa Uingereza, ya Marekani hayanihusu. Maana yake sasa kuingia watoto wa watu huko nje ya mpaka, labda balozi mwenzangu anaweza kusema bwana balozi, sasa wewe unaanza kuwa unaingilia kwenye eneo langu. Kwa hiyo mimi ndo wajibu wangu ni Uingereza na Ireland. Kwa hiyo tutaanza na hao, na ikienda vizuri nadhani nitaongea na wenzangu, jamani, hili jambo tulifanye la kitaifa kwa online na baadaye offline. Tunaweza tuka arrange conference kubwa nyumbani kipindi ambacho ni mwafaka kwa diaspora wote, ili waende on the ground pia waweze kupata feel ya moja kwa moja. Baada ya kusema maneno haya mengi, nawashukuruni sana, na sasa nirudishe kwako mwenyekiti kama kuna maswali, maoni, kama muda hujakwenda.
Bado tunao muda.
Asante sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Balozi, kwa kweli umezungumza machache lakini naamini kwamba yamefungua akili za kila mtu. Ilikuwa ni very insightful, kuna very brainstorming. Kama alivyokwisha elezea Mheshimiwa Balozi kwamba sasa hivi ni wakati wa maoni, wakati wa maswala na majibu. Kwa hiyo tutakaribisha kwa yote ambaye anakuwa na maoni. By the way, katika hadhara yetu ya leo tuna wajumbe kutoka sehemu tofauti, sio Coventry tu, tuna wajumbe kutoka Leicester hapa tunao wajumbe kutokea Birmingham wapo hapa leo, tuna wajumbe kutokea Bedford hapa tunao, na kuna wajumbe kutokea Wolverhampton hapa tunao vile vile. Kwa hiyo na Northampton vile vile, nimeambiwa na wajumbe wa Northampton wapo hapa. Kwa hiyo jamani, tutumie nafasi hii kwa kuuliza maswala na nitakwenda kwa Sheikh Khalid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Balozi, mimi swala langu ni kuhusiana na, jina langu naitwa Khalid Alamry. Swala langu ni kuhusiana na watoto ambao wamezaliwa Afrika wakiwa wazee wao ni raia wa Uingereza. Nini wanapata kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano ili kuwawezesha wao kuwa watambulike Kama ni diaspora wa Tanzania kwa hapa UK wanaweza kupatiwa hicho kitambulisho cha NIDA au la, ambao wazee wao wamekuwa ni raia wa Uingereza, watoto wamezaliwa Tanzania, lakini at the same time wamekuwa na uraia wa baba zao, sio uraia wa mama zao. Nataka jibu lako mheshimiwa.
Asante sana.
Nimefahamu.
Asante kwa swali hilo. Na bahati nzuri naye mtaalamu hapa atanisaidia kujibu, lakini kwa utangulizi tu, mtoto yoyote ambaye amezaliwa na Mtanzania ana kabla hajatimiza miaka 18, si ndio? Anakuwa ana both nationality, lakini akifika 18 lazima achague moja. Sasa mengine mtaalamu atajibu.
Asante. Ni kweli kama alivyozungumza Mheshimiwa Balozi kwamba inapotokea kwamba mtoto amezaliwa aidha ndani ya nchi kwa maana ya Tanzania au nje ya nchi akiwa na mzazi mmojawapo ambaye alikuwa ni raia wa Tanzania, anahesabika kwamba huyo mtoto atakuwa na uraia pacha, na sheria yetu hii inatambua uraia pacha kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo kama amezaliwa Afrika, kama wanavyosema, kama amezaliwa Afrika, basi huyo atakuwa ni Mtanzania kwa kuzaliwa, lakini atakuwa na uraia wa nchi nyingine, kama baba yake labda kama ni British, atakuwa ni Mwingereza wa kurithi. Kwa hiyo kama wanavyosema kwamba ukomo wake ni miaka 18. Atakapofika 18 basi itabidi achague aidha kuendelea kuwa Uingereza au kule wa Tanzania. Kwa hiyo anapata nini huyu mtoto? Huyu mtoto ana haki za nchi zote mbili, kwa maana kwamba ana haki ya Uingereza, ana haki ya Tanzania, pamoja na kuweza kupata passport za nchi zote mbili. Kwa hiyo anaweza kuwa na passport ya Uingereza na wakati huo akiwa na passport ya Tanzania. Lakini kama ataamua kuwa na passport ya moja tu, kama labda ya Uingereza, bado atagongewa muhuri katika hiyo passport yake. Huo muhuri unaitwa re-entry pass, kwa maana ya muhuri utakaomwezesha kuingia Tanzania na kutoka bila kulipa visa mpaka kwa kipindi chote cha miaka 18. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotakiwa. Kwa upande wa kadi ya NIDA, hapo itakuwa kwa sababu NIDA wanaanza kuanzia ule umri wa miaka 18 kwenda mbele. Kwa hiyo hapo akiwa na umri wa miaka chini hawezi kupata kadi ya NIDA kwa sababu sheria ya NIDA inamtaka kwa maanzia miaka 18 kwenda mbele.
Nitatoa nafasi kwa Maalim Juma.
Lakini naona kama bado hajaridhika na jibu. Unataka kuongeza bwana?
Naam.
Mpe bwana, ila kiu yake ishe bwana.
Mheshimiwa Balozi,
Naam.
samahani kwa usumbufu.
Hamna shida bwana, ndio tuko hapa kwa ajili hiyo.
Mimi na mtoto ambaye amezaliwa Tanzania na anafikisha ukomo wa kuwa Mtanzania baada ya miaka 3 ijayo.
Ndio.
Nini itakuwa mustakabali wake kama Tanzania mrithi ambaye ana uraia wa Uingereza, ambao uraia wake wa Tanzania unaishia ukomo baada ya miaka 3 ijayo? Nini itakuwa mustakabali wake?
Kwa maelezo yaliyoelezwa hapa, atakuwa na choice. Either amue kuendelea na Utanzania,
Ndio uchaguzi wake ndio unaishia hapo tu.
Ndio uchaguzi wake atakavyoamua kuchagua, anataka wenu au kutaka huku, ndio itakavyokuwa.
Asante sana, nadhani Sheikh Khalid ameshafahamu. Nitakuja kwa Maalim Juma.
lakini kama hajafahamu baadaye ufike pembeni utazungumza na nani.
Maalim,
Labda niongeze kidogo hapo. Kwa bahati mbaya kuna wengine ambao wamefikisha huo umri wa miaka 18 lakini kwa kutokufahamu wamevusha ule umri. Bado sheria hii ipo kipengele cha yeye sasa kuweza kuomba kufanya zile taratibu ambazo hakuzifanya akiwa na umri wa miaka 18 nje ya muda, anasema kuukana uraia ule mwingine nje ya muda. Kwa hiyo hata kama ametimiza 18, labda alikuwa yuko shule, labda amesoma Na miaka 20, 21, 22, 23 mbele. Bado unaweza kuleta maombi sasa. Provided tu kwamba unatoa tu zile sababu za msingi zilizomfanya kwamba yule achelewe kuukana ule uraia mwingine. Na waziri anatoa, kwa sababu sasa liko katika mamlaka ya waziri. Yanahama kutoka kwa kamishna jenerali sasa anakwenda kwa waziri. Waziri akiridhika anamruhusu kuendelea na Utanzania wake, lakini kwa sharti la kuukana ule uraia mwingine.
Asante.
Tunampa Maalim Juma.
Asalamu alaikum. Nashukuru sana Mheshimiwa Balozi, uliotueleza kwangu mimi binafsi yamenifungua upeo wa uelewa kwanza wa majukumu yako kama balozi. Sikuwa nataraji kwamba nafasi iliyokuwa nayo ni pana kiasi hicho. Mimi kama Mtanzania nimejitahidi mara nyingi sana kurudi nyumbani kujaribu kukua kama mwekezaji, lakini vikwazo ni vingi sana, vingi kupita. Nikupe mfano tu kitu ambacho nimekifanya hivi karibuni. Nilijaribu kufanya biashara ya kuleta mboga za majani na tangawizi. Kilichonishangaza, ili uweze kusafirisha bidhaa hizo kuja huku unahitaji container ambalo ni wanaita CA container, controlled atmosphere. Bandari nzima ya Dar es Salaam container hilo halikupatikana, ilibidi liletwe kutoka Mombasa, na bidhaa zile ni bidhaa ambazo zinaharibika mwepesi mno. Sasa balozi, kama serikali, swala hili mnaliangalia vipi? Kwa sababu tunataka kufanya biashara kama ulivyosema, uhusiano wa Tanzania na Uingereza. Jamaa zangu wanaofanya biashara hapa, soko la matunda, soko la mboga za majani, vitu vingi vinatoka Kenya, vinatoka Uganda, hakuna kabisa biashara za Tanzania. Na nilivyokuwa Tanzania, au wa Kenya wanakuja kununua vitu Tanzania, wanavipeleka Kenya, wanavileta huko, wanasema kwamba ni vya Kenya. Sasa swala langu ni hilo, kama serikali inaliangalia vipi? Nina mengi ya kusema, itabidi nichukue namba yako tuje tukae chini tuongee kwa kina zaidi inshallah.
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza nakupongeza kwa jitihada ambazo umefanya za kufanya biashara, na sasa nikuhakikishie kwamba una ushirikiano mkubwa kutoka kwenye ubalozi, na kweli tutabadilishana namba. Na nataka ni kusikilize zaidi na nijifunze kutoka kwako changamoto ambazo umepitia ili tutoe mrejesho zifanyiwe kazi. Lakini kwenye issue hii ya bandari ni kweli unawezekana pakawa palikuwa pana mapungufu ya upatikanaji wa hiyo nini inaitwa ni controlled atmosphere container. Na hii ndio moja ya sababu iliyopelekea sasa serikali kuamua kutafuta mwendeshaji wa sehemu ya bandari yetu ambaye ana uzoefu mkubwa kimataifa. Hii kampuni ya DP World. Unajua DP World ilipokuwa introduced pale nyumbani pamekuwa na siasa nyingi na maneno mengi, lakini issues ndio hizi. Sisi wenyewe kuna vitu hatuviwezi. Tutapiga tu siasa pale, oh, unajua tunawapa hawa na nini na nini na kuwaje. Sisi tunaweza nini bwana? Wewe kama container control atmosphere unabidi upate Mombasa. Manake tumeshindwa. Hey, wewe tukubali tumeshindwa, tulete watu wenye uwezo wafanye kazi improve, kwa sababu wale wakiimprove huduma ya pale, biashara ndio itakuwa imeongezeka. Kwa hiyo hizi changamoto sio hiyo tu, ziko nyingi ambazo zinapelekea biashara yetu, biashara ya Tanzania na mataifa ya nje kuwa haifanyi vizuri sana. Hiyo ni mojawapo kwenye logistics, lakini pia hata kwenye masuala ya vipimo vya kupima ubora wa products. Maabara zetu huku saa nyingine unakuta matokeo yake hawayaamini. Kwa hiyo hiyo pia ni maeneo ambayo lazima tuyarekebishe, lakini pia kuna other obstacles. Ndugu zangu, mwaka jana, mwaka juzi, sisi bidhaa tulizouza hapa ni za paundi milioni 49, 49 million pounds. Kenya Wameuza paundi milioni 640, more than 10 times sasa. Tena hizi 49 million pounds hizi ni statistics za customs ya UK, kwa sababu kitu kikiingia hata kama kimetoka Kenya wanataka kujua origin yake, rules of origin. Kwetu sisi customs wetu, takwimu zetu walizonazo, tumeuza vitu vya 2.4 million pound. Yes. According to our statistics was 2.4. Huku wanaopokea ni 49. Tatizo linaanzia hapo. Eh? Lakini the point is, if Kenya can bring items za milioni 640, kama Nigeria can bring items za 1 billion, Tanzania tunaweza tukafika huko, kwa sababu hizi nchi hazina tofauti na sisi. Actually sisi we are better position kuliko Kenya by all means. Only mambo ya logistics, mambo ya bandari, mambo ya usafiri wa anga. Wenzetu wana direct flights zinakuja huku, cargo flights zinakuja huku, zinaleta mizigo za inakuwa wepesi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo na sisi labda tuyanyooshe, lakini pia tuondokane na urasimu na kodi zetu nyingi. Pia na sisi bado ule ujamaa ule bado tunao hata kwenye the way we conduct our business. Unakuta mtu anataka kuleta asali hapa ana vibali 19 vya kupata. Hiyo yenyewe inaongeza gharama ambayo inafanya bidhaa zetu siwe competitive. Kuna bwana mmoja mfanyabiashara ana kampuni inaitwa Frame, frame.co.uk, anauza online bidhaa za vyakula vya kutoka Afrika. Ni Mganda Mtanzania huyo bwana, na tulimpeleka juzi katika huu mkutano wa Dar es Salaam akaongea. Anasema akinunua kahawa kutoka Uganda, kodi anazotakiwa kuzilipa ni dola ngapi? Ilikuwa dola ngapi, Adam? Dola 50, $49, 49 to $50. Cost zile za mpaka mzigo unaondoka kwa tani. Lakini the same tani ya kahawa akipitisha Tanzania analipia dola 400. Sasa katika hali kama hii, it is not easy kutoboa. Ndio maana tunasema lazima tuwe na dialogue, turekebishe hizi bottlenecks ili tuweze ku increase our exports. Na hiyo hai apply Uingereza, ni duniani kote. Tusipofanya hivyo tutabaki kwenye hali ya sasa hivi ambapo mtu ananunua, wanapitisha kwa magendo kahawa zetu, parachichi, chai inaenda Kenya, afu Kenya inarusha. Sasa hivi unakuta mashamba ya parachichi pale Njombe Wakenya wameshalipia. Yaani mtu kabla hujavuna mtu ameshalipia kabisa mzigo. Lakini akilipa analipa kwa shilingi. Anachukua mzigo akienda Kenya wanapaki, wanapata paundi zao, wanapata dola, wao wananufaika, sisi tutabaki ni hand to mouth, haina tija. Kwa hiyo hizi ni real issues, ni real obstacles ambazo tukizitambua, tukazikubali, tutaziaddress, ndio tutatoboa. Na hiki ndio tunajaribu kufanya sisi. Kama semina ya jana tulikuwa na mjadala wa juzi mrefu kuhusu hizi changamoto. Huyu bwana wa Frame nilimpeleka mahususi, yaani wasisikilize maneno ya balozi, wasikilize maneno ya mnunuzi. Yule bwana ananunua bidhaa za almost 100 million pound kwa mwaka kutoka Afrika, lakini Tanzania ananunua kiduchu kwa sababu ya bottlenecks hizo unazoziongelea.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Nitatoa nafasi kwa sababu muda unaanza kutukimbia. Nitakuja kwako, lakini kwanza tumpe Imam Siraj. Imam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nataka kutoa pongezi kwa delegation ya ubalozi pamoja na balozi mwenyewe katika kututanabahisha hizi haki maalum, hadhi maalum. Kwa kusema kweli, ukiangalia deep kwa wengine ina manufaa hadhi maalum kwa Tanzania. Kuna wengine inawafaa hiyo dual citizen kwa sababu kutokana na vile walivyokuja, kwa sababu kuna watu hapa wamekuja kama Burundi, kuna watu wamekuja kama Somali wamejiripua sasa, na wengine wa Tanzania halisi. Sasa unapokuja katika hadhi maalumu, sijui wale watu ambao walioingia Kisomali au Kiburundi mnawaangalia vipi katika hizi hadhi maalumu? Na katika hili swala jingine, hili liko halina mjadala, hili liko straightforward.
Sijui hili mmeliangalia vipi? Naomba kutoka kwako inshallah.
Mtaalamu ajibu.
Ni kweli tunatambua kwamba kuna swala hilo, kuna changamoto hiyo. Tumeipata sehemu nyingi tu. Kwa hiyo na sisi kama washauri kupitia ubalozi nadhani tutapeleka maoni yetu. Nadhani lazima tu kuna miongozo itatoka kabla ya utekelezaji wa zoezi lenyewe. Kwa hiyo itazingatia vile vile kwamba tuna grupu la Watanzania hawa ambao identity yao labda ni ya mataifa mengine, lakini ni Watanzania.
Na ndo wengi.
Kwa hiyo naamini hili litafanyiwa kazi, kwa sababu kwa kutumia tu uzoefu wa huko nyuma, hata katika mazoezi yetu mengine, kwa mfano tu ubadilishaji huu wa passport zilitokea hivyo, na watu walipewa nafasi ya kuweza kuweka kumbukumbu zao sawa sawa, na baadaye tena wakaweza kupewa hizo pasipoti. Kwa hiyo hili litafanyiwa kazi pale muda utakapokuwa umefika, lakini tunatambua kwamba kuna kundi hilo. Lakini kwa sasa hivi kinachofanyika nadhani kuna hao hao wa grupu hilo, wapo baadhi ya miongoni mwao ambao labda walikuja kwa identity hizo, ni Mrundi, Msomali na nini, na baadaye ikaonekana kwamba labda kama serikali ya hapa ikabaini kwamba sio kweli, kupitia mbinu ambazo wao wenyewe wanazijua. Kuna wengine ambao wamewahi kufutiwa mpaka uraia huo, kwamba tumekupa Uingereza tukijua wewe ni unatoka Somalia, lakini leo tumebaini kwamba si unatoka, hutoki Somalia au unatoka labda kama Tanzania. Kwa experience tulionayo, uzoefu kwamba huwa hawaondoi moja kwa moja, wanawapa wengi tu wanakuja katika department yetu pale ya huduma za kikonseli, wanasema basi, wanawaambia tu bwana, kama unataka kuendelea kuwa Mtanzania njoo na pasipoti inayokutambulisha kama wewe ni Mtanzania. Na wanakuja na barua kabisa kwamba waziri wa mambo ya ndani wa hapa amefuta uraia wako wa hapa. Wengi tu tumewarekebishia, hata tumewapa pasipoti za Tanzania na wanaendelea kuishi hapa na definite kama raia wa Tanzania. Kwa hiyo kuna kesi moja moja ambazo tunaweza kuziona zinakuja kwa namna hiyo.
Ya.
Lakini niongeze tu hapo kwenye changamoto hiyo, kuona tu kwamba linafahamika na tunaendelea kulifanyia kazi na nyumbani wanalitambua. Kuna hawa ndugu zetu ambao kwa bahati mbaya wanafikwa na umauti wakiwa hapa, wakiwa na utambulisho huo. Mwanzoni kulikuwa na heka heka kidogo ya upitishaji wa miili pale airport, lakini tulipeleka hizi taarifa nyumbani tukakubaliana kwamba inapotokea vile na ubalozi umejiridhisha kwamba huyu pamoja kwamba ana identity ile lakini ni Mtanzania, tuna barua hapa ambazo tunawatambulisha, tunasema tu kwamba huyu alikuwa ni Msomali lakini mwenye asili ya Tanzania na nini, basi wanawapokea. Kwa hiyo tumeona kwamba ni progress ambayo tunaenda nayo vizuri tu, hatujawahi kupata changamoto, provided kwamba kuna Mtanzania nyumbani yupo, familia yake ipo, mpokeaji wa maiti yuko pale atajitokeza, basi hayo yanazungumzika.
Asante sana Sheikh. Sheikh Hassan, nitakuja na maswala yanakuwa mengi, lakini na wakati vile vile hatuna. Sheikh Suleiman, ulinyosha mkono kitambo kidogo. Nitakupa wewe alafu tarudi kwa Sheikh Hassan, alafu
Mimi sina swali mheshimiwa. Kulikuwa kuna ujumbe wa Birmingham ndio nilikuwa nataka kuomba.
ujumbe wa Birmingham Sheikh.
Ujumbe sio? Au?
Endelea.
Asalamu alaykum. Natoa shukrani zangu kwanza acha ni introduce. Mimi jina langu ni Sulemani, ni naibu mshika fedha wa jumuiya yetu hii hapa. Natoa shukrani yangu ya dhati kwa ujaji wenu na alhamdulillah imetufungua mambo mengi. In fact, mi channel yangu zaidi kwenye business. Kwa sababu tunafanya hizo business za kutuma makontena, hajafanya business ya kuleta mzigo huku. Na tuna project tofauti nyumbani, lakini hatuwezi kuzieleza mbele, tumekwama kwa sababu ya kipa chetu mbele, hatuna make uendelezo mrefu. Sasa zaidi nataka kuongea zaidi kuhusu habari ya kuleta mzigo huku Uingereza. Hiyo ni njia nzuri sana, lakini tukikompare na wenzetu wa Kenya, Kwa sababu mimi kusema kweli Kenya naifahamu vizuri sana na nimekaa na naelewa infrastructure zao vizuri sana, maana vile jinsi uendeshaji wao wa kibiashara. Lakini ukiangalia tukija kwetu Tanzania, hivyo vitu hatuna. Kwanza hatuna storage za kutosheleza, hatuna ndege za kutosheleza. Sababu tufanye mfano mdogo tu kama Nairobi. Nairobi is a center for East Africa. Kwa hivyo kuna ndege nyingi ambazo kwamba zinafika pale ambazo kwetu hazifiki. Sasa sijui vitu hivyo mmejirekebisha vipi ili kwa biashara ndogo ndogo, especially kama biashara za mboga hizi ambazo kwamba haziwezi kuchukua hata siku 3 zinaharibika, ili ni vitu viwe irahisishe kazi iwe rahisi ili visiharibike.
Asante. I think swali lako linahusiana na kama swala la kuhusu issue ya mazingira. Kweli mazingira yamewafavor Kenya kufanya vizuri zaidi, lakini kuna hatua ambazo kama nimeeleza zinachukuliwa na serikali. Kwa upande wa bandari ndio hiyo, kuanzia nadhani mwezi huu, ni mwezi huu DP World wata take over bandari ya Dar es Salaam, na hayo ndio mambo yote na cold storage nini nini facility zote za kufacilitate exports zitakuwepo pale katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia kuna maboresho yanaendelea bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga, bandari ya Zanzibar. Kuna mpango wa kujenga bandari mpya kule nani ni Mangapwani. Mangapwani. Hizi zote zitakuwa ni modern facility ambazo zina take into account mahitaji ya kuexport bidhaa katika masoko ya kimataifa. Kwa upande wa usafiri wa anga, nafurahi kuwajulisheni kwamba tumeshaanza mazungumzo na mamlaka za hapa na shirika letu la ndege limeshapewa ridhaa ya kuanza safari za kuja Uingereza, na nadhani Mungu akipenda mwezi wa 11 wataanza, na wataanza na cargo flight ili iweze kuleta bidhaa. Lakini vile vile tumeshaanza mazungumzo na British Airways kuona namna gani wanaweza waka resume flight zao kuja Tanzania. Of course ni process ndefu, wanasema inabidi wajiridhishe kwamba kweli kuna biashara, kwa sababu British Airways zamani ilikuwa inakuja, ilikuwa na biashara, lakini sasa kumbe business model yao inategemea third party passengers, yani watu wanatoka Marekani, wanatoka huko kwingine, wanakuja London, wana connect kwenda nyumbani. Lakini hapo katikati kuna airlines mpya zimejitokeza ambazo ziko more modern, more competitive, wakina Emirates, wakina Qatar, wakina Turkish, wakina nani. Ukipanda mle kwenye Emirates unajisikia kama mfalme, lakini British Airways unakutana na wale mabibi wale wamechoka. Yaani ndege yenyewe imechoka, vyakula vyenyewe vya ovyo. Kwa hiyo watu wadhani bwana utaacha kupanda Emirates bwana, unaenda angalia mambo mazuri bwana, unakuja bwana kuna British Airways bwana. Kwa hiyo watu wakakimbia. Kwa hiyo lazima na wenyewe business model yao wajiangalie kama wataweza kumatch na competition ya kina Emirates na wengine. Kwa hiyo but at least a bird in hand is worth two in a bush. We have our own airline, iko tayari, imeshapewa ruhusa na tuna matumaini kwamba itaanza kufly Uingereza, Mungu akipenda mwaka huu. Kwa hiyo itasaidia, lakini mimi nikuombe kwa uzoefu wako na experience ya kufanya facilitation ya biashara, import and export, tunahitaji sana maoni yako na ushauri wako. Sisi bwana si wafanya biashara, si watu wa umma tu. Kwa hiyo wewe una nafasi nzuri zaidi ya kutoa ushauri ambao tukiupeleka tukaufanyia kazi utaleta impact. Hiyo nakuomba tuwe na ukaribu na tuwasiliane zaidi kuhusu hilo. Asante.
Asante sana Shari. Naona kama time tumeshamaliza time. Nataka kwa sababu tutamaliza sasa hivi. Abu Jafar, najua ulikuwa na swala unataka kuuliza. Tunamaliza sasa hivi kwa sababu hatuna kabisa muda, yani tuna run out of muda. Sasa tuombe kitu kimoja tu kwamba sijamsikia ndugu yangu yule, japo asalimie.
General.
Jenerali, nataka angalau usalimie tu watu wakusikia, alafu tumalize mkutano.
Asalamu alaikum.
Alaikum.
Basi na mimi nisiongee maneno mengi sana kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, ubalozini ni nyumbani kwenu, karibuni sana.
Asante. Haya, asanteni. Kwanza kwa niaba ya Kamati ya uongozi na kwa niaba ya wanajumuiya na kwa niaba ya wanadiaspora waliohudhuria leo hapa, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Balozi kwa kukubali kuja kutupa machache, na kama tulivyogundua kwamba kila anapozungumza ndio mambo yanazidi kunoga. Na tunafikia mwisho mpaka wakati unamaliza bado stili watu wana hamu kutaka kuendelea. Kwa hiyo nadhani tutakuja kukubaliana tena kama tutaweza kufanikiwa ku extend another invitation kwa balozi this time. Nafikiri watu watakuwa tayari washajua nini kilichopo. Nadhani turnout balozi itabidi tukodi na sehemu nyingine ya kuweka watu nje huko. Asanteni sana jamani kwa kuhudhuria na tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa balozi kama nilivyoshakueleza. Na sasa hivi ni time ya iftari inakaribia. Nitatoa only 2 minutes. Okay. Nitatoa 2 minutes kwa watu kuomba dua, na inshallah baada ya hapo tutapata tende na maji ya kwa ajili ya iftari, alafu baadaye sisi wengine tutaenda nyuma kule kwa ajili ya iftari. Jazakumullahu khair. Dear respected brother, I would like now you to have your dates and water for breaking our fast. When we hear the muadhin, inshallah, we will have our breakfast, inshallah. Jazakumullah khair.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا